Mtazamaji, kwingineko ni kwamba polisi wanamsaka mshukiwa aliyemuua mlinzi wa Ida Odinga, mkewe kinara wa Azimio la Umoja, katika hali tatanishi kaunti ya Kisumu mapema hii leo. Na mlinzi Barack Oduor alikuwa ameandamana na wenzake Marilyn Ouma na Donna Kajwang walipovamiwa na mshukiwa Collins Okundi aliyemnyang'anya bastola yake na kumpiga risasi kichwani na mguuni. Inasemekana watatu hao walikuwa wamejumuika katika kituo cha burudani mtaani Riat huko Kisumu Magharibi wakati wa tukio hilo, na mwanahabari wetu Bridget Ngana anasimulia zaidi.
Wakazi wa Victoria Gardens waliamkia kifo katika moja ya nyumba hapa. Mwendo wa saa 9:30 mapema hii leo katika nyumba nambari 55 vurugu ilizuka. Inadaiwa Barack Oduor na rafikie Donna Kajwang walikuwa wamemleta nyumbani Marilyn Ouma wakati Collins Okundi ambaye ni meneja wa klabu moja mjini Kisumu aliwafumania na kuzua tafrani. Okundi alifaulu kumpokonya Oduor bastola yake na kumfyatulia risasi mara mbili kichwani na mguuni kabla ya kumpiga risasi mwenzake Donna kwenye mguu. Oduor alifariki papo hapo huku mwenzake akipelekwa hadi hospitali ya Aga Khan Kisumu anakopokea matibabu.
Wakati walipatana, some commotion ikaanza between Donald na Collins. In that commotion ndio shooting iliyokaa ambapo Corporal Baraka Onyango alipigwa.
Mshukiwa huyo alitoweka na bastola hiyo baada ya tukio hilo linalodaiwa kutokana na mtafaruku wa mahusiano kati ya mshukiwa huyo Collins, Donna na Marilyn.
Tumeanza investigations as to the reasons why, kwani ni grudges gani walikuwa nazo na ile bunduki ilitumika. Collins anaweza kuwa alikuwa na bunduki ambayo ni si halali ama ni ya Baraka.
Mwili wa mwenda zake unahifadhiwa katika hospitali moja ya kibinafsi huku Marilyn akisalia rumande kusaidia polisi kufanya uchunguzi. Bridget Ngana.